Na leo nataka niwape application tatu muhimu zinazoweza kukupatia pesa ukiwa hauna kazi nyingine. Yaani huko unafanya kazi lakini unaingiza pesa kupitia simu yako ya mkononi. Yaani mtaji wako ni MB tu, usikose kuwa na bando. Sasa ya kwanza kabisa ambayo ni ya kawaida tena ni mpya kabisa sokoni ni hapa, inaitwa Chipper Cash. Hii hapa hii ipo Play Store, au ukihitaji linki unaidownload hiyo application. Ukisha download unajisajili. Hii application ni wallet kama ilivyo PayPal na baadhi kama Bitcoin, PayPal. Sasa hii inatumia namba za simu ambazo mpaka sasa hivi inapatikana ya Tanzania, Kenya, Rwanda, Marekani na inaendelea kukua. Ukijiunga tu unazawadiwa shilingi 1,000. Mimi nilivyojiunga kwa sasa hivi sijajua. Na ukialika mtu unapewa pia kiasi chako cha hela kulingana na ile referral. Na yule uliyemwalika akialika mtu unalipwa pesa. Yaani kwa mfano kama ukifungua inaonekana kama hivi. Unajikuta unafanya kazi zako taratibu, kunaingiza pesa nyingine za ziada. Umeona hizi notification. Chipa Tanzania paid you shilingi 100. Huyu Raso Lamar referred a friend successful. Amemwalika mtu. Kwa hiyo kalipwa kivyake, mimi nimelipwa shilingi 100 kulingana na yule referral wa Raso. Huyu Raso ni referral wangu mimi. Ukija hapo pay, kama nilivyosema hii ni wallet, una uwezo wa kufanya malipo kwa nchi ambazo zinapatikana. Kwa kama umetuma pesa kwa za Tanzania inaweza kafika Kenya kwa shilingi za Kenya, kwa hiyo iko automatically kama hivyo. Na hapa kama mnavyoona, share your link, share your referral link, unaweza kucopy au ukashare kwenye mitandao inayopatikana hapa. Na hapa ni profile, kuna shilingi 4,400 ambayo sija, yani jasho langu mimi tu ni MB basi. Hiyo ni program ya kwanza. Una uwezo wa kutoa na kuweka hela, cash out hadi cash, wewe mwenyewe tu, Mungu akupe nini. Programu ya pili hii inaitwa Premise. Hii hapa. Hii ni programu muhimu sana kwenye simu yako, kwani una uwezo wa kuingiza kiasi fulani cha hela. Kama nilivyosema, mtaji wako ni MB tu, na ukiangalia kiasi ambacho mimi mpaka sasa hivi nishaingiza hichi hapa Premise. Hii haina referral. Hii ni kama survey, unafanya survey, kamilisha kazi zaidi. Sasa kama ukiwa na kazi zinaonekana hapa, kama hamna kazi una uwezo wa kuzitafuta kazi, ukabonyeza hapo soko la kazi, nakwambia rudi baadaye, hakuna kazi kwa sasa. Hii application ni muhimu sana, inapatikana kwenye simu za Android, lakini kwa Dar es Salaam na kwa wale wa Kenya inapatikana pia Nairobi, yani miji mikubwa hii. Ukifanya utafiti mmoja kama unavyoonyesha hapa kwenye historia, hizi ni ambazo nimezifanya leo. Ripoti juu ya bei za mafuta, gharama yake ni shilingi 350 nalipwa kila utafiti. Tueleze kuhusu uridhikaji wako na kazi na hela yake. Ripoti juu ya maeneo ya kutolea huduma za afya kama maduka ya madawa, hospitali ndogo ndogo hizi, hospitali, yani kituo chochote cha afya. Nafuata maelezo unapiga. Kwa mfano angalia kama hii hapa, hii tayari ishalipwa na inakwambia kabisa zilizokubaliwa, hii kama inavyoonekana hapa, zilizokubaliwa. Na nyingine nyingine ni kama hizi, kuna za shilingi 60, za mpaka za 700 zipo.
Kiasi ambacho nishavuna mpaka sasa hivi ni shilingi 7,080, huku nikiwa nasubiri hizi hapa zitiki. Kwa hiyo unajikuta mwezi unaisha unavuna zaidi ya 12,000, 10,000, hiyo ni kawaida kwako. Kwa hiyo huwezi kulalamika kuhusu swala la vocha. Na uzuri ni kwamba una uwezo wa kutoa hii hela kwa Tigo Pesa au M-Pesa au line yoyote unayotaka wewe. Ukitaka kwa vocha ni wewe mwenyewe pia. Application ya tatu hii naweza nikakwambia ni konki. Maana ni ngumu lakini pia ina pesa nyingi. Na si nyingine inaitwa Street Bees. Hii ni konki na nitaelezea kwa kina kidogo hapa. Ukiwa mtundu wa simu una uwezo wa kuclone ukapata application hata 10 kama zinavyoonekana hapa. Mimi ninazo mbili. Sasa kama una email zako nyingi una uwezo wa kuclone ukajiregister, na kila survey moja inategemea umejiandikishia wapi. Lakini hii haipatikani Tanzania. Hii ni kwa ajili ya wale wa nje kama Marekani, Uingereza, hizi nchi kubwa kubwa Ulaya. Kila tafiti moja kama umejiandikishia Marekani utalipwa $1. Kama umejiandikishia Ulaya utalipwa €1. Sasa unapataje hela? Cha kwanza kabisa vitu ambavyo vinahitajika, uwe na email account, uwe na namba ya hizo nchi husika, kama ni Uingereza, Ujerumani uwe nayo, au ni Marekani unakuwa na namba ya Marekani ya simu. Sasa unaweza ukajiuliza labda namba ya Marekani naipataje? Namba za Marekani zinapatikana tu mtandaoni kirahisi sana kwa kupitia hii hapo hapa text now, na kuna pia nyingine inaitwa hii hapa, hii inaitwa Groove IP Pro. Hii haipo Play Store, ipo kwenye Google kisearch. Sasa kupitia hizi application utaweza kupewa namba ya Marekani. Ukishapewa namba ya Marekani, utachukua namba yako, utadownload Street Bees na utajiregister pale, utaweka akaunti yako ya PayPal. Kama una akaunti ya PayPal, na maana malipo huwezi kupokea. PayPal account hiyo hapo. Sasa angalizo, ili uweze kupata Street Bees zaidi ya moja, lazima utumie old version, kwa sababu ili toleo jipya limeboreshwa, huwezi kuiclone, yani ukapata application zaidi ya moja. Kwa hiyo kama utahitaji application hii old version, unaweza kujiunga kwenye group letu ukaweza kusaidiwa, au kama kuna sehemu ambapo unahitaji maelezo zaidi, karibu Smart Skills usaidiwe. Sasa mfano wa Street Bees, kwa mfano nafungua moja hii hapa, na unapotaka kuitumia lazima utumie fake location, yani kwa sababu mimi nipo Tanzania, lakini sasa hii ni mahususi kwa Marekani na Ulaya. Kwa hiyo tunatumia hii fake location hii hapa, hii fake GPS kulocate mji husika. Kwa mfano mimi nimeweka pale San Diego, California. Kwa hiyo ninapata survey kutoka pale Marekani. Kwa mfano kama hii bye bye 2018 au your life, unaulizwa maswali unajibu vizuri, na mwisho wa siku unalipwa chako. Ukiangalia kwenye history hapa, nimeshafanya survey tatu, nimelipwa moja, moja ipo chini ya uangalizi, yani wana confirm majibu yako. Hii nyingine sikulipwa, sijui kwa sababu gani. Kwa hiyo ukiweza kufanya hivi utajipatia kipato chako kizuri kabisa. Na ushahidi wa Street Bees kuhusu jinsi wanavyolipa hapa, angalieni PayPal yangu ambayo nimeifungua. Hii hapa hii. Nimepewa $1, nikapewa nyingine juzi, nikazitoa zote $5 zikaenda kwenye akaunti yangu ya M-Pesa ya Safaricom. Na pia PayPal kama hii haipatikani kwa ukifungulia Tanzania haipatikani. Zote hizi triki, unapohitaji PayPal yenye uwezo wa kupokea pesa iko tofauti.
Ukifungulia Tanzania hautaona hii button hapa, yani hii utaiona, utaona tu hichi, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kutuma tu hela, lakini huwezi kurequest, yani huwezi kutumia hela. Kwa hiyo kama utajiandikisha kwenye akaunti yoyote ya kulipa online hauwezi kupokea pesa. Ili uweze kupokea pesa, hakikisha una line ya Safaricom, unajifungulia akaunti ya PayPal kama Mkenya. Kama unahitaji triki zote zinapatikana ndani ya group la Smart Skills na utahudumiwa bila tatizo lolote. Kama una swali, karibu ulize kwenye comment hapo, utasaidiwa bila tatizo. Bonus application hii mimi situmii, lakini nishaitumia na mpaka sasa hivi huwa natumia survey kwa kupitia message. Nyingine ni ambayo itakuwa kama bonus ni application hii hapa hii. Hii Geopol mimi situmii kwa sababu japokuwa wanalipa, lakini pesa yao ni kama voucher, yani ni airtime tu, lakini huwezi kuitoa kuweka kwenye Tigo Pesa au nini. Utapata pesa, lakini wao ni wazito sana kwa sababu hawatoi kila siku. Unaweza kushangaa kwa wiki unaingiza shilingi 200 tu au shilingi 400, wakati huo premise unaingiza zaidi ya 1000 ya kwenda juu. Kwa hiyo ndo application ya Geopol, lakini kama unataka na nyingi, mimi sikushauri utumie hii. Mzigo mwingine wa mwisho ulikuwa ni hii hapa, hii ilikuwa inaitwa Facebook Research. Hii ndio iliyozindua watu. Hii Facebook Research hii hapa hii. Hii ilikuwa ni mradi fulani hivi wa kampuni ya Applause kwa kushirikiana na Facebook ya kufanya utafiti kwa kushirikiana na UTest. Alikuwa anatoa tafiti mbalimbali, na kama ukipata ulikuwa unalipwa pesa. Ukimwalika mtu mmoja unapata dola 5. Yule mtu akiweza kudownload ile application na kuitumia unapata dola 15. Kuna mtu alipiga dola 400, mwezi wa pili akapiga dola 600. Lakini kwa sasa hivi wameweza kugundua mbinu ambazo tulikuwa tunazitumia, kwa hiyo wamefunga, kwa hiyo haipatikani tena. Kwa leo tuishie hapo.